Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Your own beautiful life is in your own mind. Don't be afraid to be who you are. Usiogope kuwa wewe unayetakiwa kuwa hapo baadaye. Pengine unapitia nyakati ngumu sana, changamoto ngumu tangu uzaliwe au kwa namna yote ile, na umekaribia kukata tamaa au pengine umekata tamaa kabisa. Sikiliza ujumbe huu, ni kwa ajili yako. Kila mtu duniani ana core genius ya kwake, ana kitu chake cha kipekee. Ukitaka kuthibitisha hili, tutumie mfano dhahiri. Mfano dhahiri ni kwamba kila mtu duniani ana fingerprint isiyofanana na ya mwenzie, hata kama ni mapacha, hata kama ni kutoka familia moja, kokote kule duniani fingerprint ya kwako ni ya kwako na ya mwenzio ni ya mwenzio. Ndivyo ilivyo Mungu alivyotuumba. Kila mtu ana kusudi la kipekee. Sasa makusudi tofauti tofauti ndiyo yanayofanya kizalishwe kitu kingine cha kipekee baada ya makusudi mawili au tofauti kuwa sambamba au kuungana. Kusudi ambalo umelibeba, chochote kile ambacho ni uwezo wako wa kipekee, tunakiita core genius. Hatukitengenezi, ndicho ambacho Mungu aliweka kama kusudi ndani ya maisha yetu. Ili ukitimize, ni lazima ukigundue kwanza. Hatukitengenezi, tunakigundua. Ukishakigundua, fanya jitihada ukitimize. Wewe sio wa huu ulimwengu. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20. Wewe ni raia wa mbinguni. Ulipotoka kule ulidhihirishwa duniani kwa kuvaa vazi linaloitwa mwili. Mwili ni nyumba tu ambayo wewe unaishi, au ni vazi ambalo umelivaa ili uweze kuwa sehemu panapoitwa duniani. Huwezi ukaishi duniani bila kuvaa kitu au kuwa na usafiri unaoitwa mwili au kuingia kwenye nyumba inayoitwa mwili. Unapovaa hili umbo ndipo unaingia duniani. Lengo ni nini? Lengo utimize lile kusudi au kitu ambacho umekibeba. Baada ya kukitimiza utaondoka. Ni aidha talanta mbili au talanta moja au vyovyote vile ambavyo wewe umejigundua nafsini mwako kwamba umebeba makusudi mangapi. Kama ni mawili yanarandana. Nitoe mfano dhahiri. Kwangu binafsi ni mwalimu, lakini pia ni mwandishi wa vitabu na ni mwimbaji. Hivi vitu nimevibeba, ndivyo ambavyo nilitiwa kuifanya hapa duniani. Kwa hiyo hata wewe pia unatakiwa ujigundue ndani ni nani, umebeba vitu gani, uvitimize. Kama ni kimoja, kitimize. Kama wewe ni mwimbaji, timiza uimbaji. Kama wewe ni mwalimu, timiza ualimu. Kama wewe ni mwandishi wa vitabu, timiza uandishi wa vitabu. Kama wewe ni namna unavyojiona, timiza hilo kusudi. Sikiliza mfano huu. Kila unachokiona duniani yalikuwa ni idea, mawazo, mental image, vision. Haya pia yanaweza yakawakilisha kabisa kusudi ambalo umelibeba duniani. Mfano, ghorofa lilichorwa kwenye karatasi, liliwahi kuwa wazo la mtu, lakini likadhihirishwa. Lakini pia chochote unachokiona duniani kiliwahi kuwa wazo la mtu, idea, fikra ya mtu, halafu baadaye akaliweka kuwa wazi. Gari unaloliona linatembea, aliwahi kufikiria mtu, akawaza kuliweka wazi. Pengine hata wewe kuna mawazo ambayo yanakuijia ndani yako, hayaishi, kila siku ni wazo hilo hilo linazunguka. Unatakiwa ujue hiyo ni ishara ya wewe kuanza kujigundua kwamba kuna kitu gani umekibeba, kiweke kuwa wazi. Na wewe vipo vya kwako, usitake kujifananisha. Una cha kwako cha kipekee ambacho ukikidhihirisha hapa duniani, kila mmoja atakutazama kwa jicho, atakuangalia, kila mmoja atakushangaa. Kuna kitu cha kipekee umekibeba. Usitake kujilinganisha, usitake kujifananisha. Unayetaka kujifananisha naye ni yeye na wewe ni wewe, sio mpaka muwe maarufu.
Na unapokata tamaa, maana yake unakidharau alichokupa Mungu. Pengine ulifukuzwa kazi, ulifeli masomo, ikawa aibu kuu katikati ya marafiki zako, pengine na ndugu zako, na watu ambao walikuamini, walikufahamu na kukuheshimu pia. Sasa sikia, usiogope. Siku zote iko hivi kwenye masuala ya ubongo, mtoto anapozaliwa ubongo wake ni kama sponge, ikiwekwa kwenye maji itayabeba. Kama ni machafu itayabeba machafu, kama ni masafi itayabeba masafi. Ukiweka kwenye maziwa itayabeba. Uhalisia usiopingika na ukweli usiopingika ni kwamba hakuna mtu neutral kwenye maisha yako. Ni lazima akuambukize either positive au negative, akupe discomfort au comfort, akuumize au akufundishe. Hawezi akawa neutral, hawezi akaondoka bila kukuambukiza chochote ndani ya ubongo wako. Si lazima awe mtu tu, chochote kinachoingia kwenye ubongo wako kwa kutazama au kwa kufikiri au kwa kujiona wewe unajionaje nafsini mwako au kwa kusikia. Sasa usijitenge, we are social creatures. Ukijitenga ni sawa na kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Ishi na watu, lakini usijilinganishe wala kujifananisha. There is no anyone who is in your shoes about your life. You know yourself better. Na kueleweka huwa ni ngumu. Hata ujieleze vipi kwa watu, ukitafuta msaada ni ngumu pia kukuelewa. Wanaweza kukuelewa ni wachache sana. Unapowekwa kwenye eneo la wewe na dunia, kwa maana ya wewe peke yako, wameondolewa watu wote ambao uliwategemea na kuhisi kama vile huna tumaini tena, maana hayupo wa kukushika mkono tena. Maana ya kimungu na tafsiri ya ubongo ni unapaswa usimame wewe kama wewe, uwe na maamuzi yako binafsi, jitahidi na bidii zako binafsi, misimamo na mipaka yako binafsi. Ujigundue wewe ni nani, unapaswa ufanye kipi, wapi, lini, kivipi. Yani wewe kama wewe, maana yake uuchovye ubongo wako kwenye eneo fulani kama sponge kwenye maji au maziwa au matope. Uselekti sehemu gani unaenda kuchovya kwenye maji masafi au unaenda kuchovya kwenye maji machafu au kwenye maziwa au kwenye matope. Ni wewe mwenyewe. Healthy life to you.